Nini kilichotokea?
Haujui nini kilichotokea. Huyu mdada aliharibu vitu vya watu kula alikotoka. Na ngoja utasikia sasa vitu vya ajabu hapa. Aliharibu vitu alikotoka. Jumapili akaingiziwa roho chafu. Na hata kuja kwake kanisani amekuja kwa neema. Nilipogusa nikaribu ile kitu. Nakumbuka mshoni nikamwambia tu Mungu ananipa ufunuo, chukua maji. Ya maji nenda, kwa sababu kuna kitu naona kimekaa wapi? Huko tumboni. Nenda mama, baada ya kuombea ile maji. Sikiliza, hatuko imani yetu iko kwenye maji. Ibada hii sio imani. Lakini Mungu anapotupa ufunuo, anaponipa ufunuo kwa mtu, natumia. Sema amina basi. Mungu wetu ni wa mafunuo, sema haleluya. Na ikipita ufunuo imepita, sema haleluya. Nilipoombea maji kimetokea.
Nilipotoka hapa hivi baba uliniambia ni wewe ndio umeenda kununua maji, sina umzao. Nikakwambia sawa baba. Nimefika Ngaramtoni, nilipata lifti, nikafikishwa Ngaramtoni. Sasa katika ile napandisha kwenda kule soko la zamani, nikakutana na mama mdogo. Sasa kuna mambo alikuwa ananieleza. Nikamwambia mama mdogo, lakini nilikuja kwako lakini haujaniona. Kuna mchanga nimefanyaje? Nimemwaga pale getini. So utamjua adui wako. Sasa nikashikwa na kiu, nikanywa yale maji.
Yaani ukashikwa na akili, ukanywa ile maji uliyoombea.
Ndio. Ndio baba.
Nini kimetokea?
Nikashindwa kusimama.
Baada ya kunywa maji?
Ndio. Yaani nilisikia kuna kitu kimetoka kikaja kwenye kizazi.
Kimetoka, kimekuwa kwenye kizazi.
Ndio. Mamdogo akaniambia ni nini? Nikamwambia mamdogo ngoja niende nyumbani. Mamdogo akaita Toyo. Nikamwambia Toyo siwezi. Yaani kufanya hivi yenyewe mguu siwezi. Nikamwambia nitapita vichochoroni. Nimepita vichochoroni ndo nikakutana na mjomba wangu. Mjomba ananiambia hali ni ngumu, kazi sipati. Nikachukua tu ile mchanga aliochota hapa hivi ile kokoto.
Ile Jumapili.
Ndio. Nikampa, nikamwambia mjomba usiamini kokoto, amini nguvu ya ile madhabahu ya Alfa na Omega. Nikampa, nikamwambia kuanzia sasa utapata kazi.
Kwanzia sasa utapata kazi.
Ndio.
Amepata kazi.
Ndio.
Amepata kazi. Hebu acha basi unafiki, mpe Yesu makofi.
Amen. Amen.
Mpe Yesu makofi.
Amen.
Amepata kazi mwanangu.
Ndio baba, ameitiwa na bosi. Hiyo Jumapili jioni nimempa ile kokoto nikamwambia ishara ya hela. Lakini naongea lakini naumwa. Yaani niko kwenye hali mbaya mpaka
Yaani wewe tayari umeshaona nini? Unasikia hali mbaya.
nilikuwa nasikia hali.
Umekutana na mjomba wako, unagawa upako.
Ndio. Ndio.
Unamwambia, anasema hali ngumu ya maisha.
Ndio alikuwa.
Ukamwambia mzee, hebu chukua.
Nilimwambia tu chukua.
Chukua nikugawie kazi.
Ndio, na kwanza sasa utapata kazi.
Kuanzia sasa utapata kazi.
Ndio, ndio nikampa 2000, nikamwambia mjomba usiniongeleshe tena wewe nenda zako.
Nini kimetokea? Maana unajisikia vibaya.
Ndio.
Huku mashetani anapigwa kwenye mwili wako, unasaidia watu. Leo natamka kuna watu watasaidia kwa busara.
Amen.
Mguse mwenzako mwambie lazima jambo litokee.
Ndio nilipoenda nyumbani kuna dada wa saluni akaniita akaniambia sijakuona muda dada, nikamwambia nakuja. Nilipomwambia nakuja ndio nikaenda direct mpaka ndani. Nimeenda ndani nikakaa, yaani nasikia hali ni mbaya, yaani kama kupushi mtoto, yaani kama uchungu.
Kama mtu unasikia uchungu wa kujifungua,
Ndio, kuna mama ambaye alikuwa kwa msichana, lakini nikamwambia mama hali yangu mbaya. Akaniambia ni nini umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka kanisani. Akaniambia kulala, nikamwambia mimi siwezi kulala. Sasa nikaona yule mama anatetemeka sana, anataka kwenda kuwaita watu. Nikamwambia usinitie mtu. Nikachukua ndoo nikawa nimeenda kukalia ndoo kwa sababu ndio.
umekalia ndoo.
Nikawa nimeteseka, baadaye nikasema ngoja nimpigie mchungaji. Na nisikia ndani yangu mpigie baba. Nikampigia akaniambia ngoja nikifika nyumbani nitakutafuta. Sasa kabla baba hajanitafuta kuna hali niliona. Jamani nilikojoa mkojo unanuka. Yaani kama magadi. Yaani kama ulishachemshaga mahindi ukaika magadi. Ilikuwa inatoka kidogo, yaani kwenye ndoo ilikuwa inatoka kidogo alafu ni kama mafuta. Sasa nikaendelea kukaa hivyo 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 hivyo. Ilibidi nikavua nguo zote maana nimechanganyikiwa, nikafunga kanga. Kuna mtoto wa jirani yangu akaja akaniamsha. Nikamwambia mbona mimi najisikia vibaya. Nikaenda chooni. Yaani nilitoa ni vitu vya ajabu.
Vya ajabu, haielezeki.
Ni vya ajabu. Hapana.
Umeona kitu kilichoweka tumboni kwa mtu? Uchawi. Sema leo moto unawaka. Jamani, huyu ni mtu mzima, si ndivyo eh? Ni mtu mzima. Kuna vitu haielezeki. Vitu alivyoona ni vitu vya ajabu.
Baba, kwanza kuna vishanga shanga, yaani vishanga vile.
Vishanga vilikuwa vimetoka tumboni kwako.
Ndio, na mbegu ya mapapai. Alafu kuna kama magamba, yaani magamba.
Ya kama vile magamba ya nyoka, vitu kama vile.
Ni kama vile, alafu ni vidogo vidogo.
Unaweza kufanya, unaweza
Kabisa kabisa.
Lakini Jumapili ulikuwa unajisikia vibaya. Hauelewi kinachoendelea.
Nilikuwa nashikwa na hasira. Yaani kama mama mwenye nyumba alinisalimia hapo nikajibu shortcut.
Mwenye nyumba alikusalimia ukamjibu shortcut.
Akaniambia ni nini?
Umeona kitu, yaani wachawi wanaweza kukuingizia kitu pale. Dada huyu aliharibu vitu vya watu. Uliharibu nini? Yule bibi akasema, ule niambie ni ngapi?
Yaani kuna ile kokoto nilichukua hapa.
Kokoto ulichukua tu hapa.
Ndio baba.
Aisee, mmemaliza. Mtakuwa mnunue tena tena. Mmemaliza, angalia, imekuwa vumbi. Natakiwa tununue tena siku ngapi? Alafu
Nikaenda tu nikasema yote yule anayetesa familia ya bibi yangu.
niliposema yeyote anayetesa familia yako watakwenda kuumbuka.
Ndio baba.
Na ukachota udongo hapa kwa
Nikapeleka kwa bibi yangu, nikapeleka nilikozaliwa, nikapeleka kwa mamangu mdogo.
nini kimetokea?
Kilichotokea, yani upande wa huko kwa baba yangu kuna mtu alionekana kabisa anaongea, mpaka leo anaongea.
Mpaka leo anaongea.
Mpaka leo anaongea.
Baada ya kupeleka moto, mpaka leo anaropoka. Hivi kuna mtu anaamini leo vitu vitalipuka huko? Hivi unaamini ulikotoka kuna watu wataropoka? Nilikuwa naongea habari ya wachawi ambao ni watu kama watu, tunacheka nao, tunazungumza nao, kwa sababu hatuna nguvu za Mungu watatutesa. Lakini leo kama unaamini watachizika, maana mapepo tunawarudishia leo moto watese wao, hawatakutesa. Mama yangu, nini kimetokea?
Yaani kwanza alikamatwa saa 8 usiku anamwaga maji. Alafu ni ndugu yetu kabisa.
Yule ndugu, sitaji mtu, yule ndugu.
Ndio. Ndio.
Anamwaga maji.
Anamwaga maji, anamwaga kwa kuelekea kwa mdogo wangu. Mdogo wangu akamkuta akamwambia,
Unaonaje leo wakutu analoga? Unaonaje leo wakutu anachizika chizika? Unaonaje leo mkamate katika boma lako? Unaonaje leo nimpiga upofu mkamate sasa? Hivi naongea na watu wanaonielewa hapa. Awe mama mkwe, awe baba mkwe, awe jirani mtu, hatuna huruma nao. Yeyote anayekutesa na mtu pia roho ya ukichaa ajilete mwenyewe. Mwambie mwenzako unaamini uamini?
Naamini au amini?
Sema nguvu ya Alfa inafanya kazi. Unajua maana ya Alfa ni nini? Maana yake ni mwanzo na mwisho. Yesu ndio mwanzo na mwisho. Kwa hiyo pokea nguvu ya kumaliza matatizo leo katika jina la Yesu. Nini kimetokea?
Kwa hiyo mdogo wangu watu akamsalimia akapita. Kesho yake tena akaonekana juu ya bati. Hafanyi chochote kile. Alafu anaangalia upande wa mdogo wangu. Alafu anafanya.
Anafanya yaani si aliungua moto. Yaani leo atakwambia hivi, moto utawaka kwako. Hebu rudia tena, sema anafanya hivi. Sema wachawi kwisha habari yao. Nakwambia hizi hata wanaotumia Freemason wasarende kwa jina la Yesu. Anasema
Ndio, ndo baadaye kuna siku nikapita hapo nikamsalimia mke wake. Ndo akasema yani nyinyi mnaniona ni mtu wa kawaida. Mimi ni mnyama. Yaani anamwambia sasa yule baba, mimi ni mnyama, alafu huyu mtoto nina hasira naye.
Huyu mtoto ana hasira naye. Ana hasira gani na wewe?
Ambaye ni mimi. Sijajua sasa baba akamwambia una shida gani? Akasema yani hujui tu. Yaani hujui ipo siku.
Sikiliza, kuna vitu utafanya, mtajuana na wachawi. Wachawi watakujua. Sasa hivi unacheka na mchawi mpaka anakuja nyumbani kwake, nataka wakuchukie maana vitu vyake vitaharibika. Nataka ya. Angalia mtu amekaa pee. Ana hasira na wewe?
Ndio.
Hasira ni ya nini?
Sijajua.
Umeharibu vitu vya watu.
Yaani
Nini kimetokea?
hapo sasa mimi ndo nikawa nimeenda lakini hajakaa sawa. Alafu upande wa kinabii kwa bibi yangu mimi sio mbali. Yaani mama yangu hajaolewaga mbali. Alafu na mimi sijaishi mbali. Kwa hiyo nikaenda tena nikamwaga mchanga. Sasa moto ule uliwaka.
Moto uliwaka.
Ndio. Sasa sikuendaga. Siku nimeenda kuna mama wangu mdogo lakini anadondokaga kifafa. Alinikimbiza mpaka mjomba ananiambia hebu mpishe. Ananiambia wewe umekuja kuharibu vitu vya bibi yangu.
Umekuja kuharibu vitu vya bibi yangu.
Umechoma.
Live.
Ndio.
Umechoma.
Ndio akasema umechoma hicho kibubu cha bibi yangu. Yaani wewe nikikukamata basi.
Nani anaamini vitaungua leo? Nani anaamini viungu vya kichawi vitaungua leo? Nani anaamini vibaba vitaungua leo? Sijui kama sijui niache watu waondoke. Nataka tudhibiti wachawi. Nataka watu wanaojua kubeba nguvu kama huyu. Na wewe leo peleka nguvu tupambane. Nimesema sasa ile kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo nakwambia ondoka.
Ndio, sasa nikaenda mjomba Kuza ndani. Nikaenda nikakaa hapo kwa bibi. Nikatoka nje kwenda kuchukua chai jikoni. Nikamsalimia yule bibi. Tunakuwaga mapartner kabisa.
Mnakoga mnacheka sana.
Sana. Na
Ehe, leo jiandae, kuna vita inakuja. Hata wasipokusalimia bora ubomoe, bora uokoe familia. Sijui kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Sema bora wanichukie, lakini nimeokoa familia. Bora wanichukie, lakini nimekomesha uchawi. Watakuchukia kwa muda, lakini shetani atapigwa mpaka atakimbia kuzimu. Ehe.
Nikamsalimia mara ya kwanza.
Bibi mwenyewe.
Yeye akasema, yaani
Bibi mwenyewe anakwambiaje?
nikamsalimia tena, shikamoo bibi, akasema ya tatu sasa, shikamoo bibi, akaniambia alafu wewe nimekuambia acha kunisalimia. Anaongea sasa Kimasai, hata kama kingira mama. Nikamwambia bibi nimefanyaje? Tunanitaka mimi mlete wako. Akasema kuanzia leo kama na mimi.
Sio mlete wangu tena. Kwa nini?
Akaniambia kuna vitu wewe unavileta. Yaani kuna vitu wewe unavileta.
Angalia amechukua nini jamani? Amechukua nini jamani? Haja wakati unapeleka ameona.
Hakuona walikuwa wamelala.
Ulimwengu wa kuzimu ina taarifa kwamba kuna mtu amekuja kuharibu vitu hapa. Na ndio maana wengine mna vita hapa, maana kuna vitu mnaharibu, mnashambuliwa. Leo nakupa macho atokee huyo anayepambana na wewe. Mwambie mwenzake anaenda kuingia haya jamani. Mwambie sitakufa nitaishi. Akakwambia hata jina la umletea sitaki tena.
Ndio akasema sitaki. Ndio sasa akawa amemuita bibi yangu akamwambia wewe huyu mjukuu wako akijaga hapa hivi hatupati amani.
Hatupati amani. Vitu vinapata shida. Leo nafungia moto kwenye miguu yako. Leo naingiza nguvu kwenye miguu yako. Wanaokutesa wasipate amani usiku wa leo. Wasipate raha usiku wa leo. Waliopanga mazishi ya ndoa yako, mazishi ya afya yako, wasipate amani. Wanaopanga kula mtoto wako wasipate amani. Natamka kama unaamini, pokea.
Kwa hiyo
Anasema kibubu chake kimefanyaje?
kimeungua.
Bibi anasema kibobo chake.
Yaani yule sasa anayeumwa ndo alisema hivyo.
Kibobo.
Ndio.
Umepasua kibobo chao. Na hujaenda kufanya maombi kwao.
Ndio.
Wewe ulienda tu ukatupa.
Hapana. Ndio.
Anayetutesa moto wake.
Ndio.
Vibobo vikapasuka, uchawi ukapasuka, vyungu vikapasuka, kila kitu kikapasuka.
Ndio. Ndio.
Nani leo anaamini vitu vitapasuka? Nani leo anaamini vitu vitapasuka? Pendo, nakupenda sana. Nakupenda sana. Hana muda mrefu kuja hapa, lakini tangu amemwona Mungu hakati tamaa. Haleluya. Nakutamkia leo ukaone maajabu. Kwa hiyo akakuacha msalimiani sasa.
Hapana, amekuwa mzito.
Anasema unaharibu.
Amekuwa mzito kwangu. Kwa hiyo basi nikawa nimenyamaza zangu sababu wanasemaga bibi ni mchawi. Sasa sijaonaga uchawi kwa bibi yangu.
Hujawahi kuona. Sasa ndio umeshuhudia.
Hapana.
Ndio sasa umejua kuna kitu kinachoendelea. Na unasikia na mtu anasema fulani mchawi, mnamuita mama watu mchawi. Mnamuita yuko wapi uchawi? Yuko wapi? Na watumishi kwangu wanasema mnamuita watu, hatujamuita mtu mchawi. Tunapambana sisi na roho. Utajileta tu mwenyewe. Utaropoka tu mwenyewe. Maana uchawi ni rohoni. Ndio maana ukienda kwenye sheria wanakuambia tupe uchawi. Haipo. Sheria inataka kuona kitu halisia, lakini sisi iko rohoni. Kuna vitu vinakwamisha maisha yako. Ogopa unawekewa kitu inazuia mimba. Kumbuka yule dada alikuja hapa miaka 7 alikaa bila kubeba watoto. Miaka 7, lakini aliyezuia ni bibi. Mchawi hana rafiki. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Aliyezuia mimba miaka 7 ni bibi. Madhabahu yake. Sasa ukienda kimwili utaona. Na usiajabu yule bibi anaongea kama malaika. Si ni kweli eh? Akiongea unaona mbingu imeshuka, lakini ana madhabahu. Akitaka kumloga mtu anaisemesha tu. Umeshapinduliwa, watoto wasomi, hawana mwelekeo, hawaolewi, ufanikiwi. Sisi hatuna vita na mtu, tuna vita na uchawi wake. Na ule uchawi tukiharibu itamrudia yeye kama ilivyomrudia kwa udada. Akaanza kuropoka. Huyu anasema akapanda juu ya bati anasema uu. Sasa hawatasema uu. Nataka wakadondoke warafuke kabisa. Yeyote aliyekupa fedha atafuta kuteka nyota yako, moto utawaka pia nayo. Ngoja, dada, ujuzi ukaniambia kuna watu walikuwa wanakupa fedha. Ni watu waliojiunga na Freemason.
Ndio baba.
Hebu niambie kidogo. Nakwambia ukishakuja kwenye madhabahu kila kitu ni fire.
Amen.
Yeyote anayetafuta nyota yake haitakamatika. Kwa kifupi mama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi marafiki zangu sana ni wanaume.
Ni wanaume. Mimi napenda mtu mkweli.
Ehe.
Sasa wala watu yani njia zao haziko sawa na mimi najua. Sasa nikamwambia Mungu naomba tu nilinde vyovyote vile. Wakinipa kitu sikatai.
Unapokea hela.
Napokea baba.
Ehe. Kwa umekula sawa sawa.
Ndio baba.
Haya bwana, twende. Hebu cheka kidogo, mwambie ukipewa kula sawa sawa. Si amekupa? Simwambie si amekupa. Sina kula. Lakini nyota yangu. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku nimetoka hapa Ijumaa, ndio baba.
Ijumaa tulikuwa tunaharibu nini?
Tulikuwa tuna
Ijumaa ndio siku ile moto uliwaka hapa, si ndio hivyo?
ndio baba.
Ehe.
Sasa nikatoka nikawa nimepewa lifti mpaka pale Kibaoni. Nikasema sitachukua hatua, ilibidi nikaenda na miguu. Sasa nimefika kuna mahali inaitwa Masai White. Nimefika pale nikakutana na huyo jamaa sasa yuko kwenye gari.
Huyo jamaa sasa.
Ndio baba.
Baba.
Akani
Kakutana na huyo jamaa sasa. Sema fire. Sema kila madhabahu itadondoka leo. Sema kila roho ya uchawi itadondoka leo. Sema roho ya Freemason itadondoka leo. Sema anayetumia Freemason kwenye anga lililotoka. Sema waropoke. Nataka mwanangu Mungu akutumie kwenye hiyo boma yeyote anayetumana. Mchawi mmoja anaweza akawa kwenye boma mmoja akaua watu wote, akakwamisha maendeleo ya watu wote. Freemason mmoja akiwa kwenye boma ni hatari kwetu pia, anatumia nyota zetu. Mwisho wao umefika. Fanya sema mwisho wao umefika. Na niwaambie kwa taarifa yenu, punguza kidogo. Asilimia kubwa ya watu sasa hivi wamejiunga. Sio kila mtu anayeona na maisha mazuri sasa, Mungu amembariki, anakuja nitakuja kufundisha Freemason anafanya kazi gani? Kuna watu wamejiunga, wakija makanisani wanamwaga fedha kwa sababu ndio utaratibu wao. Wanabeba mabaibo kubwa lakini wana ibada zao za kichawi usiku. Sasa angalia nguvu ya Mungu ambaye tuliomba Ijumaa, ilikuwa Ijumaa. Ijumaa nilikuwa nafurumua vile vitu. Nilikuwa narudisha nyota za watu. Ilikuwa naita vitu vya watu. Nafikiri Penda alikuwepo. Nikasema yeyote anayeshikilia nyota yako moto wake. Sasa jamaa sema basi amina. Na leo moto utawaka, sema amina. Anayeshikilia ndoa yako sema moto wake, sema amina.
Amen.
Anayeshikilia vitu vyako sema moto wake.
Wacha wake.
Nini kimetokea yule jamaa?
Ndo akanipigia honi nikaenda tu.
Honi sasa amekupigia.
Ndio tulikuwa ndio.
Umetoka kwenye upako, kwenye hii madhabahu, ndio umeshuka kwa toyo, umeonekana pendo. Nini kimetokea?
Ndo nikaenda, ndo sasa akaanza kuongea.
Akakwambiaje?
Ndio mtoto ueleweki.
Ueleweki.
Ndio, akasema nilikuwa nakupa hela yangu. Nikamwambia, si ulikuwa unanisaidia kama dada yako au mdogo wako? Ananiambia hapana.
Hapana, hatutoaji vitu bure bwana.
Akaniambia
Tunatoa tukiwa na malengo. Aliyekupa vitu vyake kwa malengo, malengo yake naweka wrong number. Nani amekwambia Freemason anakupa hela bure? Unapewa kwa malengo. Sema ya ya ya. Ya ya ya.
ya.
Ya ya ya. Kama tu mwanaume kijana tu anayefanya kazi ya zege, haumpi msichana hela, haumpi tu, anaomba kwa malengo. Sembuse Freemason. Mimi nikushauri mwanamke usile hela ya mwanaume hivi hivi. Utatapika. Na wafundisha wanangu usizoee hela ya mwanaume. Okay, ngoja nisitoke kwenye point.
Ndo nikamwambia sasa ulinipa kwa sababu gani? Akasema yani wewe nimekutega miaka mingi sana.
Nimekutega miaka mingi sana.
Sana, na kuna hela nyingine nilikuwa nikikupa, nilikuwa nataka nyota yako kwanza nitembee na wewe kimwili, lakini umekuwa mjanja wewe. Nikamwambia ushinda na ulege na utaka unipate. Akaniambia lakini wewe umenisababisha nikapigwa na baridi. Nikamwambia kwa sababu gani?
Amesababisha akapigwa na baridi.
Ndio, akasema tulienda mahali tukawa tumekaa vikao vyetu vinafanyikaga sehemu moja inaitwa
Angalia wanavyoropoka. Angalia wanavyoropoka. Nakwambia mwanangu, kuna watu umewatesa watu. Wengine walipata adhabu kuzimu hujawahi kuona. Leo nikutamkia nguvu, vita unavyovipitia, pokea roho ya kushinda.
Amen.
Akateseka.
Ndio, wakakaa kuanzia saa 6 wanajadili tu mimi, saa 6 mpaka saa 10.
Kwa nini wanakujadili?
Ndio, kwamba tutampataje? Nikamwambia mkiwa wangapi? Nikamwambia mimi sinawajua, nishaambiwa kwamba mmekutana Merino ikashindikana. Akasema ni kweli, nani amekuambia na nani ametoa siri hizi kabla yangu mimi? Nikamwambia ni mtu ambaye Alikuwa ananipenda na kunijali pia, hakutaka niangamie. Na akaja akaniponya akaniambia fulani na fulani na fulani sio watu wazuri. Na akaniambia lakini wewe ni hatari sana. Wewe ni hatari sana. Nikamwambia sasa hatari umenisimamisha, naomba hiyo 2000 hapa. Ndio akatoa 10,000 akanipa, alafu nikamwambia usinizoe kuanzia leo.
Sema Freemason. Kwisha habari yao. Sema kwisha habari yao. Sema kwisha habari yao. Na umekata mazoea naye, umechukua 2000 mazoea nao. Nakwambia mwanangu, hata hela ya wachawi akileta hela dukani kwako ambie leteni, ikifika kwangu mimi ni mtakatifu. Fedha na dhahabu ni mali ya Baba, sio za kwenu. Sema fire. Kwa hiyo akasema kwamba unamtesa, nguvu ya Mungu inawatesa.
Amesema wanateseka sana. Akaniambia alafu kitu ambacho alichonishangaza akaniambia kuanzia ulivyoenda hapo unapoenda mambo yetu hayaendi sawa. Tunakutanaga Ngaramtoni saa 8 saa 9 ili tuanze kufanya biashara. Nikamwambia poleni.
Angalia mtu anakuja hapa ile tu anaomba yeye, anaomba kwa ajili ya anga na watu wengine. Kule watu wanapata shida. Vitu vyao haviendi. Leo nataka tuongeze power. Ulikotoka vitu vya watu isifanyike. Watakatifu wakamiliki dunia. Watakatifu